Siku ya Jumatano wiki hii, wengi walishangazwa kufuatia habari kwa mwandishi maarufu Ken Walibora alikuwa ameaga dunia baada ya kugongwa na basi. Lakini sasa uchunguzi wa mkaguzi wa maiti wa serikali Daktari Johansen Oduor unafichua mengi zaidi. Uchunguzi wa maiti ulionyesha kuwa
Kile tulichoona ni majeraha kwa upande wa kulia kwenye kichwa. Kulikuwa na mkono wa kulia ilikuwa imevunjika. Halafu kulikuwa na damu inavuja kwenye ubongo.
lakini jeraha katika mkono wake wa kulia linaibua masuala kadhaa.
Tuliona jeraha fulani kwenye mkono wa kulia, na hiyo jeraha si kama ile tunaonaga kwenye ajali, ni kama ya kudungwa na kisu ama njora. Kwa hiyo jeraha sasa inaleta suspicion, kutuuliza nini ilifanyika hasa.
Jeraha hilo katika mkono wake lilikuwa katikati ya kidole cha gumba na cha kwanza. Kulingana na ripoti ya maafisa wa polisi, mwendo wa saa 3 asubuhi siku ya Ijumaa, marehemu Walibora alionekana akikimbia kutoka eneo la Muthurwa, na alipokuwa akijaribu kuvuka barabara ya Ladis akagongwa na basi. Walioshuhudia pia walitoa taarifa kama hiyo.
Na jamaa alikuwa amepelekwa mbio ni machokora. Kukurosuka barabara, kavuka barabara ya kwanza, kuvuka hii ingine, gari ikamkonga akaanguka chini.
Amekuja bio. Sasa wakati alifika pale akakosa breki. Akapata gari ilikuwa imetoka tao mbio. Ikakuja akaingoga kama anapita akaingoga, akakosa breki akaanguka akaanguka akakosa ibira.
Hiyo ilikuwa ni mwendo wa saa 3 asubuhi siku ya Ijumaa. Taarifa ya polisi inaarifu kuwa ambulansi ya shirika la St John's ilifika kwanza katika eneo hilo baada ya ajali kutokea, lakini ikadinda kumsafirisha Walibora hadi hospitalini, na kisha ambulansi ya serikali ya kaunti ya Nairobi ikaletwa eneo hilo la mkasa na kumbeba akiwa na majeraha. Walibora alifikishwa katika eneo la dharura la hospitali ya Kenyatta saa 4:30 asubuhi. Alishinda siku nzima bila kushughulikiwa hadi mwendo wa saa 6 usiku alipokata roho bila kupokea matibabu yoyote. Na swali lingine linalochunguzwa kwa sasa ni vipi gari lake lilipatikana katika barabara ya Kijabe na kisha yeye kuonekana akikimbia kutoka Muthurwa kabla ya kugongwa na gari. Uchunguzi wa kifo cha Walibora unaendeshwa na maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Kamukunji, na hii leo ibada ya wafu iliandaliwa na familia yake kwenye mtandao. Marehemu anatarajiwa kuzikwa kwao katika kijiji cha Bonde Cherangani. Purity Mwambia.